Yes bana, ni 13 ya mwezi wa tatu ya mwaka 2019. Asante sana kwa wewe ambao umeamua kuichagua chaneli hii kwa miongoni kati ya chaneli ambayo inakuwa inakupa habari tofauti tofauti ambazo zinatokea ndani na nje mipaka ya Tanzania. Yes, unakutana kwa mara ya kwanza kabisa, lakini pia bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. Muda ndio hapa, fanya kulibonyeza hilo neno and then inatokea alama ya kengele nao pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa utaona notification kwa kila update ambayo inatokea ndani na nje mipaka ya Tanzania inakuwa kufikia kwa muda muafaka kabisa popote pale ambapo wewe upo duniani. Vile vile sasa ni ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao unawish na wao pia wawe miongoni kati ya watu ambao tunapata habari zetu tofauti tofauti punde ambapo sisi tunakuwa tunaziweka ndani ya chaneli yako pendwa. Pointi ya msingi na kitu kizuri cha kuambia, uambie bonyeze neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu and then inatokea alama ya kengele nayo pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa utaona notification kwa kila update ambayo inatokea ndani na nje mipaka ya Tanzania inakuwa inawafikia kwa muda muafaka kabisa. Yes, one more time. 13 ya mwezi wa tatu 2019. Mezani kwangu nimesogezewa story ambayo inamuhusu mjasiriamali mwanadada mrembo, namzungumzia Zarinah Hassan almaarufu kwa jina la Zari the Boss Lady, ambaye ni shemeji yetu sisi, unajua zile. Yes, Zari ambaye nao anaishi zake kule South Africa. Yes, Zari the Boss Lady sisi tumeanza kumfahamu kupitia msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea nchini Tanzania. Namzungumzia Diamond Platnumz pale tu ambapo Diamond aliamua kutupia kamba yake kwa Zari the Boss Lady, nikiwa na maana kwamba kumseduce, na mwisho wa siku Zari akukubaliana na Diamond kuzielewa vocals za Diamond, na mwisho wa siku Mungu si athumani, Mungu akawajalia wakapata watoto wawili. Unajua zile, yes, namzungumzia Princess Tiffah pamoja na mtoto Nila, ni right? Yes, lakini pia mahusiano ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady hayakuendelea sana. Mwisho wa siku mahusiano yao yalivunjika na kila mtu akawa na deal na business zake. Unajua zile, yes, tunamfahamu kwa uzuri kabisa sisi kaka yetu Diamond Platnumz kwa watoto wazuri kwake yeye akiona mtoto mzuri ni lazima aluke naye. So kwa upande wa Zari the Boss Lady hakupendezwa na hilo, hata ile situation ya Diamond kukumbatiana na maex wake kwa upande wa Zari the Boss Lady hakupendezwa nalo kabisa, na huenda ndo sababu ambazo zilipelekea Zari the Boss Lady akaamua kuachana na Diamond, na mwisho wa siku kila mtu akawa na deal na mipango yake. Mambo mengi yakawa yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, na ikumbuke kwamba Zari the Boss Lady huko South Africa ambako anaishi, yupo anaishi na wale watoto wa Diamond Platnumz, nikiwa na maana kwamba Princess Tiffah pamoja na Nella, najua zile, yes, watoto wawili. Kumbuka kwamba Zari the Boss Lady kabla hajakutana Diamond, tunakumbuka kwamba ama tunafahamu kwamba alikuwa katika mahusiano na doni mmoja hivi ambaye alifahamika kwa jina la Ivan, ambaye alikuwa ni mume wake, ambaye pia aliacha watoto ambao Zari the Boss Lady anaendelea kuwatunza na kuwalea kama ipasavyo. Unajua zile, yes, so baada ya Mwenyezi Mungu kumpenda sana Mr. Ivan, mwisho wa siku Zari the Boss Lady akaja akadondokea kwa Diamond Platnumz, lakini pia mahusiano yao yakawa yamevunjika. Zari the Boss Lady akaendelea kuishi single single, mwisho wa siku akaja akapata bebe mpya, unajua zile ambaye nao anatamba naye mjini, nikiwa na maana kwamba tayari yupo kwenye mahusiano mapya kabisa, unajua zile, yes. Sasa kitu ambacho kwa siku leo nimeamua kukusogezea ni kuhusiana tuna ile kitu ambacho amekiposti Zari the Boss Lady kupitia Insta story yake. Unafahamu Zari the Boss Lady ni miongoni kati ya wanadada ambao wana ushawishi pia, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine, kwa sababu ukitizama tu page yake ya Instagram kwenye upande wa followers, ana followers so chini ya milioni 5 point something. So unaweza ukaona ni mwanadada mwenye ushawishi sana. Pia ni mwanadada ambaye anatumia vitu vingi sana vya thamani. Kama wewe ni miongoni kati ya mtu ambaye umekuwa ukimfuatilia Zari the Boss Lady, utakuwa unaamini kile kitu ambacho nakizungumza kwamba ukiangalia tu simu yake anayotumia ni simu ya bei ghali, simu fulani hivi kali. Kwa wale wataalamu wa simu, ukiona simu hiyo utakuwa unaamini kile kitu ambacho nakizungumza. Lakini pia ukiachilia tu mbali na simu, anamiliki gari fulani hivi kali sana. Unajua wataalamu wa magari Ukiona gari hiyo utaamini kile kitu ambacho nakizungumza. Sasa story hizo, story hapa kupitia Insta story yake Zari the Boss Lady ameposti picha ambayo inaonyesha mkono, lakini pia ule mkono unaonyesha umefungwa bandage. Ninaonyesha dhahiri kabisa Zari the Boss Lady yuko hospitali anasumbuliwa na maradhi, ni kwamba anaumwa. Lakini pia ukiachilia tu kuiposti hiyo picha, by the way, alisindikiza na caption ambayo ilisomeka hivi: I'm seriously sick but the devil is lying. Unajua zile, yes. Sasa watu wengi kupitia kuona hiyo picha, by the way, wamekuwa wakimtakia komenti za pole, wakimtaka aweze kupona haraka. Tunafahamu kwamba sisi ni wanadamu, so kuugua tumeumbiwa, so maradhi kama haya kutunyemelea ni jambo la kawaida kabisa. Kwa hiyo kipointi ambayo nimesogezewa ni kwamba Zari the Boss Lady anaumwa na amelazwa. So pointi ya msingi ni kuendelea kumwombea aweze kurejea katika hali yake ya kawaida kabisa. Unajua sisi tunafahamu kwamba yupo analea watoto, unajua watoto wanamtegemea, ukiachilia tu mbali watoto, kuna lile kampuni lake ambayo analiendesha, so wale watu wanamtegemea Zari the Boss Lady. So Mwenyezi Mungu aweze kumtia wepesi, aweze kurejea katika hali yake ya kawaida kabisa. Vipi hivi ikitokea kwamba watu wameachana, walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwisho wa siku wakawa wazazi, inapotokea mmoja anapata hitilafu, maybe anaumia, so kuna chochote kile ambacho unaweza kukifanya as kama kumtakia aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Najaribu kuwaza tu kwa upande wa Diamond Platnumz baada ya kupata taarifa za mzazi mwenzie kwamba anaumwa. Je, ni hatua zipi ambazo yeye atazichukua kama mzazi mwenzie? Tunafahamu kwamba wana watoto wawili wale, hata kama tayari watakuwepo kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini pia bado wanabaki kwa wazazi kwa sababu watoto wanawaunganisha. Nimejaribu kuwaza tu, pointi ya msingi ni kuendelea kuwa karibu kabisa na chaneli yako hii pendwa. Sisi tutakuwa tunaendelea kufuatilia hili tukio zima tuweze kufahamu Zari the Boss Lady kuendelea kwake, anaendelea vipi na nini hasa kikubwa ambacho kinamsumbua, kwa sababu hajatujuza kitu gani ambacho kinamsumbua tofauti na kuposti hiyo picha ya mkono ambayo inajionyesha dhahiri kabisa amelazwa hospitalini. Nataka kufahamu kitu gani ambacho kimeweza kumpata Zari the Boss Lady, tuweze kufahamu na sisi tuweze kukusogezea na pia tuendelee kumwombea aweze kupona haraka kabisa. Pointi ya msingi ni kuendelea kwa karibu kabisa na chaneli yako hii pendwa. Yes, bana, let me sign out next time. Bye bye.